Nitakuwa na mambo mawili tu. Moja ile ambalo mzungumzaji alomaliza kuchangia amezungumza, lakini la pili linahusiana pia na hili hili tunalolisema. Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, tunao maafisa ustawi wa jamii wako mtaani kule. Leo kumetokea changamoto hii kubwa ya tatizo hili, janga la kitaifa, maana elimu ya ustawi wa jamii na ni wataalamu wamezagaa mtaani. Hivi vitendo vinavyozungumzwa, mchangiaji amezungumza vizuri sana na mwenyekiti umeshauri tuzungumze kwa stara. Haya mambo ni ya mtambuka. Kuna haya tunayoyaona kwa macho, yapo tusiyoyaona kwa macho, na yanafanywa majumbani kwetu. Na ndio maana mchangiaji akashauri hapa, ikiwezekana, maana utaratibu wa jeshini watu wakienda wanapimwa, na sisi ni wawakilishi wa wananchi, lazima tupimwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wawakilishi wa wananchi na ni lazima tuwe kioo cha jamii. Sasa hatuwezi kuwa kioo cha jamii, kuna watu wanakuja hapa kumbe wanashughulikiwa, itakuwa sio sawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jambo hili Mama Masaburi alikuwa anachangia pale, akawa ananukuu vitabu vya Mungu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Katani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Masanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Napenda kumpa tu taarifa Mheshimiwa Katani kwamba swala la wabunge sisi kupimwa naamini alishindikana, na bunge limekuwa na tabia ya kutuletea madaktari kwa ajili ya kucheki afya zetu. Sasa ni wiki ijayo kuanzia Jumatatu litafanyika hilo, wabunge wote wataleta madaktari hapa, tutaanza kupimwa.
Mheshimiwa Katani, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa ile na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya yupo.
Taarifa mwenyekiti.
Nikuombe sana dadangu, kwenye jambo hili tuwe serious.
Mheshimiwa Katani, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Musukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo nampa taarifa mzaji kwamba tunalichukulia kama mizaha na Watanzania wanaangalia bunge live. Tukizungumza mambo ya ufisadi watu tuna concentrate kusikiliza. Sasa tukizungumza swala la mheshimiwa, anampa taarifa mzungumzaji kwamba nchi yetu imepitia majaribio mengi sana. Tulikuwa na jaribio la Kibiti na Lindi, serikali ilishughulika likaisha. Tumepata la corona, serikali imeshughulika imeisha, wala hatukujadili humu, tuliwaachia wataalamu. Tumepata janga juzi la mwisho la panyarodi, leo hawapo. Sasa hili lina ugumu gani kulimaliza kimya kimya kuliko kulileta bungeni?
Mheshimiwa Katani, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea, lakini nadhani anatoa maelekezo kwa waziri mkuu na ninavyohisi, wala anipi mimi taarifa hiyo, maana anasema washughulikie huko serikali. Sasa mimi kwa sababu sio serikali, mimi ni upande wa bunge, sisi tunatunga sheria hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema dadangu mimi yupo hapa na naamini tunavyo vifaa vya kutosha. Kunti ameshauri jambo jema sana. Tusisubiri subiri, hapo mmezungumza mambo, supu ya mbwa inanyewa ikiwa ya moto. Hili jambo tusisubiri subiri. Mama, kama wataalamu wapo waje hata kesho, shughuli ianze.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taifa linaangamia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Katani, endelea, muda umekwenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Saburi pale, kumbe vitabu vya dini hivi viko sawa sawa sana. Mama alikuwa anakumbusha kitabu cha Luti ambacho na sisi kwenye Qur'ani ipo sura ya 11, sura Hudi, ukienda aya ya 82, watu wa Luti walishatolewa hukumu ya kuuawa. Walawiti wale nchi ilipinduliwa, kukawa na vitu kama mawe kwenye Qur'ani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hadithi hapa sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa Imam Abu Daudi an Ibn Abbas kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wajadtum man ya'ala ma'ala qaumi Luti faqut faila mawthul. Imepokewa na Imamu Abu Abu Daudi kutoka kwa Ibn Abbas amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sisi Waislamu ni hadithi sahihi. Mtakayemkuta anafanya kitendo cha watu wa Luti, ulawiti, kuingiliana kinyume na utaratibu. Vitabu vyote, kila kiungo cha mwanadamu kimetengenezwa kwa ajili ya kazi maalum. Binadamu sisi tunakuwa wanyama na kwenda kufanya jambo kwenye sehemu ambayo ya kutolea uchafu wa mwanadamu. Hii ni dhambi. Watu hawa wameamriwa kuuawa. Sisi kama bunge tunayo nafasi kubwa. Tunaogopa nini? Ndio misaada iliyosemwa. Yaani taifa liangamie kwa kuogopa misaada ya wafadhili. Wanaoleta hizi taasisi za watu wa kufanya mambo ya hovyo wapo mtaani. Watu hawa tutunge sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uganda wamefanya mfano pale miaka 10, sisi tusisite. Sheria zishatungwa toka mwanzo. Tulete sheria hapa, waziri mwenye dhamana, tupitishe sheria hapa na Mheshimiwa Mwenyekiti, ili watu wakome ni kunyongwa tu. Tukisema wanyongwe tu, hakuna mtu atachezea chezea. Hakuna mtu atachezea huu mchezo. Na hata majumbani huku ndio maana tukasema tupimane hapa. Hapa tupimane hapa. Wanaume kwa wanawake. Wanaume kwa wanawake tupimane hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Haya mambo kama bunge lazima tuone kwamba tuko serious. Taifa haliwezi kupotea hivi. Hii ni nguvu kazi. Tusipoanza sisi kwenda kuambia wananchi huko wapimwe itakuwa shida. Imekuja corona hapa, ilikuwa lazima. Huwezi kusafiri kama hukupima corona. Na sisi wabunge huwezi kuingia ndani kama hukupima. Tutapima wote hapa. Wote. Nimetoa haya mzuri sana. Kila kiungo kina matumizi yake, sio wanaume tu. Hata wanawake wanaoshughulikiwa huko na wenyewe wapimwe tu. Maana kila kitu kimewekwa kwa uhalali wake. Ndio maana nikasema mlangoni pale dada Umi leta wataalamu, na Mheshimiwa Mwenyekiti ukileta wataalamu ili tuingie humu, kila mtu atapima.
Asante sana Mheshimiwa Katani, muda wako umeisha.
Asante sana, naunga mkono.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.